Ni asubuhi nzuri ambayo Bwana ametutendea na ametupa kuiona. Naona tunaendelea tena na kile kile ambacho tuliachia jana. Tulikuwa tunaangalia kipengele namba 1 cha utakatifu. Tukasema kwamba utakatifu ndio kiini ama ndio moyo wa kusudi ambalo tumebeba mpaka tupo leo, mpaka madhabahu ipo leo. Kiini chake ni utakatifu. Na utakatifu ndio ambao unaowezesha sasa kile ambacho Mungu anataka kifanyike ili kiweze kufanyika. Inapofika mahali huu utakatifu ukapotea, kusudi husimama. Na utakatifu unapotea kwa njia nyingi. Ziko mambo mengi sana ambayo huwa yanafanyika ama yanaweza katokea. Nakumbuka mwezi wa Januari ambaye nasemaga ni mwezi ambao ni mgumu sana ulikuwa mgumu sana kwa neema ya Mungu ingenitosha dakika ile ya mwisho. Lakini kipindi ambacho nilikuwa nina mawazo, ugumu nimeuona, nimefika mahali nimekata tamaa, nimefika mahali nikaona kama vile ni nini. Niliona kama ni kile kipindi ambacho Yesu alilia aliposema ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Kwa hiyo nilitamani kuacha huduma, tamani kabisa. Lakini kitu ambacho kilisababisha hayo sio kitu chengine, ni utakatifu. Utakatifu unaondolewa na vitu vingi ambavyo ndio vya kawaida tunavifanya, tunavitenda kila siku na tunaviishi, ambavyo tunaona kwamba ni vya kawaida. Lakini Mungu yuko very sensitive, yani Mungu yuko makini sana katika eneo hilo. Kwa sababu gani? Ili Mungu awe Mungu lazima akae utakatifu usimame. Bila utakatifu Mungu sio Mungu, kwa sababu hapo ndipo msingi wa uwepo wake, kwa maana ya yeye kuwepo, ulikosimama. Kwa maana hiyo ni kwamba ninaposema kwamba ama okay, nitasema tu kwa sababu tutakuja kufika huko tutajifunza. Lakini alivyoniambia kwamba rudisha kanisa langu kwenye nafasi yake, nafasi ambayo kanisa imepoteza ni utakatifu, sio kitu kingine. Yaani kwamba hili ni neno moja, lakini uharibifu wote ambao unaonekana, matatizo yote yanayoonekana ndani ya kanisa, yaani vurugu zilizoko, everything, kila kitu kinachoonekana leo hii ndani ya kanisa kimesababishwa na hiki kitu kutokuwepo. Kwa hiyo Mungu, ili Mungu awe Mungu, lazima huo msingi ubakie. Na wakati ambapo aidha ni kwa mtu binafsi, ni kwa kanisa, ama huduma kama jinsi tulivyo, wakati hii inaanza kupotea, msingi wa Mungu unamomonyoka. Niwaambie tu kabisa, msingi wa Mungu unamomonyoka. Na msingi wa Mungu unapomomonyoka, ina maana tunaathiri kiti chake cha enzi. Sasa ni vitu ambavyo sisi tunaishi tunafikiri tumeokoka tu, lakini tumeokoka, tumekaa kwenye nini? Msingi wetu ni nini? Msingi wangu ni nini mimi? Mimi sijaokoka ili niweze kupewa vitu. Wachana tena hao wanaozunguka, hao waeke pembeni kabisa, hao wanaokimbia kimbia kuna kule, waeke pembeni kabisa. Lakini swali ambalo natakiwa kukaa nalo na kujiuliza, msingi, kitu ambacho Mungu amekisimamia ama amesimama kwayo, hakuna sababu ya kuhofu. Hakuna sababu ya kuhofu. Kwa maana hiyo, yale yote ambayo tumekuwa tunajifunza ama tumekuwa tukijifunza, kiini chake kinasimama hapa ama kimetoka hapa, na hapa ndipo ambapo Mungu anaposimama. Na hii niseme ndiyo dhamana ambayo Mungu ameibeba ili aweze kuwa Mungu. Hii imebeba dhamana ya uumbaji Imebeba dhamana ya kuishi, imebeba dhamana ya hukumu. Yaani mwanzo mpaka mwisho, hadi mwisho. Kwa maana kwa kuishi kimebebwa na msingi huu. Kwa hiyo Mungu awe Mungu, awe mtawala, awe mmiliki, awe yeye ambaye ndiye, hii kitu lazima isimame. Iwe ni ndani ya maisha yangu binafsi ama ndani ya kanisa. Ndio maana anasema ukiliharibu, ukilichafua hekalu langu nitakuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama kuna mahali ambapo unaweza ukamuumiza Mungu ni pale mahali utacheza na hii kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale mahali ambapo nitakapocheza na utakatifu ni mahali ambapo panamuumiza Mungu kwa kiwango chengine. Na shetani akiwa anajua hilo, ndipo mahali alipokamatia. Na ndiyo mahali ambapo ameenda kulegeza na kuwatengenezea watu mazingira ya wepesi wao kuona uwepesi, urahisi, kwa sababu nimesema Mungu, yani hichi kitu ni kizito na ni kigumu kusimama hapa. Ugumu wake unahitaji maamuzi yaliyo magumu na thabiti. Magumu na thabiti. Kumbuka tunasema nini? Kwa nini niko kama nilivyo? Kwa nini niko kama nilivyo? Kwa sababu nilifanya maamuzi haya ambaye nasema na wewe leo. Magumu na thabiti. Baada ya yeye kunifundisha kuhusu hili, akasema lifundishe kanisa utakatifu. Sasa sitataka kuelezea hayo, lakini kwa sababu tunajifunza kuhusu utakatifu. Kwa hiyo sasa anasema fundisha hili. Fundisha hili. Ndio maana huwezi kufundisha utakatifu pasipo kugusa dhambi. Kwa sababu dhambi ndio adui mkubwa wa utakatifu. Dhambi ndio adui ama ndio kinyume cha utakatifu. Sababu dhambi ni uchafu. Ni dhambi gani mtu umetenda? Umekaidi? Umezini? Umeiba? Hivi vitu, kwa mfano mtu aliyekaidi, alafu na mtu aliyezini, alafu mtu aliyesema uongo, mtu aliyedharau, mtu aliyeiba. Ukiangalia hapa kibinadamu, dhambi ambayo inaonekana ni kubwa ambaye mtu anaweza akashtuka nao ni hii hapa ya kuzini. Sana sana, na hii ya kuiba ndio inakuja namba 2. Hii ya kukaidi ni kawaida na watu wanaishi kwenye ukaidi. Hii ya uongo, mpaka madhabahuni ipo. Dharau ndio kabisa. Sasa ziko ni nyingi. Nimejaribu kutoa hizi chache tu ili kuweza kuonyesha kwamba hapa hii tunafanya kila siku. Lakini kama kuna kitu sasa, yani kama kuna kitu kinachoondoa hii ni ukaidi. Kwa sababu nikikaidi tu, kwa mfano, natoa tu mfano, labda natakiwa kufanya kitu fulani, labda nitoe niseme nimepewa kazi natakiwa kufanya na mzazi wangu, sijui ni kiongozi wangu ama nani. Ninapokaidi kufanya kile, ni mlango wa vitu vingi sana vitakavyokuja kuingia ndani. Yaani ni mlango wa uharibifu mkubwa ambao mimi siujui. Umejificha ndani ya ukaidi. Umejificha ndani ya nini? Ya ukaidi. Lakini aliyezini alipata tamaa tu, akaenda kazini, akamaliza, akaenda zake. Huyu muongo, neno lolote hata kama ni dogo kiasi gani nitakalolitamka alafu nikaligundua Sababu kuna wakati mtu unaweza ukajikuta umeteleza haraka sana, inabidi mtu utengeneze, utubie, la sivyo kuna mlango hapo sasa tayari umeshakuwa wazi wa uharibifu mkubwa ambao utakuja kukutesa wewe. Yaani ule uharibifu unapofunguliwa sasa, nimesema uongo, nikafungua mlango. Mlango mmoja ukishafunguliwa unaweza ukapitisha vitu vingi. Sasa hapa ndio panaanza kutokea upana wa uharibifu. Vitu vingi vinaanza kutokea, vingi vinaanza kutokea, kwa sababu hicho kimoja tu ndicho shetani atakachosimamisha asimama nacho kuhakikisha kwamba analeta vitu vingi. Sasa mpaka mtu aje afike kwenye uharibifu huu hapa, utakatifu aliuacha tangu akiwa hapa, aliuachia hapa. Sasa shetani ametengenezea watu urahisi fulani wa kimaisha, lakini bila sisi kujua kwamba tunaondolewa kwenye utakatifu. Kwa maana hiyo, utakatifu ndio kiini na ndio niseme chimbuko la huduma hii kuwepo. Utakatifu ni mahali mtu ametolewa kwenye uharibifu akaingizwa mahali kwingine ambapo ule uharibifu uliokuwepo mwanzo, kwa maana ule uasi ambao alikuwa anaishi nao ama uliokuwepo, inabidi unakuwa umeondoka. Na hiyo ndio maana sasa ya wokovu, kwamba kusingehitajika wokovu kama Mungu asingekuwa anahitaji. Sasa wakati huo ndio hichi kiti chake kilimomonyolewa, wakati na Adamu walifanya yale ambayo waliyofanya, kiti kikamonyolewa na kilivyo momonyoka, kilivyomomonyoka sasa ndio ile hali ambayo Mungu alikuwa nayo akawa yuko incomplete, yani akiwa uungu wake ulishindwa kukamilika, na ndio maana ikabidi aache hiyo enzi aje akatafute. Alichokuwa anajaribu kurudisha ile awe complete, awe akamilike. Na sasa amekamilika. Na shetani kama tunavyosema siku zote ni yule yule, hakuna kitu kipya kwake. Hakuna kitu kipya kabisa, maana alikianza tokea bustani ya Eden na ndio ameendelea nalo. Sasa hicho hicho ambacho alichofanya bado anakuja nacho tena kwenye wokovu, kwamba mimi ambaye nimeokoka nimetengenezewa mazingira. Sasa mpaka inafika mahali naanza kuishi kwenye uharibifu. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo ndio shetani alinitengenezea sasa vikahalalishwa ndani yangu, na vilipohalalishwa ndani yangu nikajikuta hapa tena nimeondoka. Kwa hiyo sasa kanisa linauumiza moyo wa Mungu sana katika eneo hili. Moyo wa Mungu unaumia sana katika eneo la utakatifu. Kwa sababu gani niseme? Ni kwamba kila inapoitwa leo, sasa angalia watu tulio wengi hapa duniani, wachana na wenye dhambi tuliookoka, kila mahali tu, kwa sababu wenye dhambi wale waache, kwa sababu mbele za Mungu ni kama mfu, hawapo. Lakini mtu ambaye alishampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ina maana yule mtu amezaliwa mara ya pili, kwa hiyo yu hai katika ufalme wa Mungu. Mtu huyu ambaye yuko hai, mfalme wa Mungu, nasema hichi ndio kiti cha Mungu cha enzi, hapa ndipo utakatifu wake unakaa. Alafu sasa sisi sote tuliookoka tumekuwa connected kutoka hapa immediately, mara tu baada ya kuokoka ninaunganishwa na hapa, naunganishwa hapa. Sasa ninapounganishwa hapa, sasa chukulia sasa watu wote waliookoka ulimwengu mzima ni wengi, ni wengi sana, pamoja na kwamba kiulimwengu bado ni wachache, lakini ni wengi sana. Alafu uangalie kila mmoja aliyeokoka anatoa mshale kutoka kwa shetani, anakuja kumdunga Mungu kila itwapo leo, kila dakika, kutokana na yale anayoyatenda, kutokana na yale anayoyanena. Mimi nikisema vibaya, kuna mwingine ametenda vibaya.
Yule akitenda vibaya, kuna mwingine ametembea vibaya. Yule ametembea vibaya, kuna mwingine amevaa vibaya. Yule aliyevaa vibaya, kuna mwingine umeona? Sasa hayo yote amewaza vibaya. Hayo yote hiyo ni mishale ambaye sisi ambaye alitugharamia kwenye wokovu tunampiga tena sisi. Tunampiga kwa sura hiyo ambayo niliyoieleza, kwa sababu wakati yeye ame-maintain, amesimamia ule utakatifu, akatuunganisha sisi. Maana baada ya kuokolewa ndio umeunganishwa sasa pale. Lakini sasa bado mimi nafanyika adui kwenye hicho kiti cha enzi. Kwa hiyo mimi nachukua mishale kutoka kwa adui. Kwa hiyo mimi nafanyika kuwa mtendakazi wa shetani kwa ajili ya kuja kupiga kiti cha enzi ama kupiga Mungu kwa ajili ya kuondoa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana kwamba utakatifu ni kiini. Kwa nini? Hakuna huduma, nasema hii ya kwetu sasa, na zote, hakuna huduma pasipo utakatifu. Hakuna. Ndio maana mimi nasema hakuna kanisa la kiroho, hakuna dhehebu la kiroho, hakuna. Ila kuna watu ambao wako rohoni, kwa sababu wale watu ambao wamezaliwa mara ya pili wakaunganishwa hapa, wakayaishi yale maisha ambayo yanamwakisi Mungu katika utakatifu wake. Hao watu wanapokusanyika mahali, ndio pale mahali panakuwa panabeba sasa ule ufalme wa rohoni. Hakuna dini ya rohoni wala hakuna dhehebu la rohoni. Ndio maana nikasema kwamba hata sisi hatuna huduma, hakuna Oak Mission, hakuna kama utakatifu ambaye ndio kiini na moyo wa huduma hii, wa kusudi ambalo tumebeba, hautazingatiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana tunatakiwa kuliangalia, kwa maana ya kwamba sisi ambao tumekaa yatupasa kuwa yaangalia maisha yetu na kuwa makini katika maisha yetu, kwa sababu sisi ni vielelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni vielelezo na moyo wa huduma umesimama katika utakatifu, kwa sababu alivyosema nirudishe kanisa kwenye nafasi yake, alikuwa anamaanisha nafasi ipi? Hiyo iweze kumlinda yeye. Alikuwa ananiambia Hellen, jamani, nikisema hili kusudi ambalo nimebeba ni kubwa sana mpaka naogopa. Helena, tengeneza shield, tengeneza uzio unaozunguka hapa ili mimi niwe protected, mimi Mungu niwe protected. Hiyo ndio lugha ambayo naweza nikaitumia. Tengeneza, jenga matofali ya kuzunguka kiti changu cha enzi, ili ile mishale ya uchafu iliyokuwa inanifikia isifike kwangu. Kwa hiyo mimi sasa nimekuja kusimama hivi. Kiti cha enzi kiko hapa, mimi nasimama hivi. Acha dhambi wewe. Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unafanya hivi? Kwa hiyo sasa nyinyi mnaniona mimi. Sio kama mnaelewa, mnaniona mimi. Mnaona huyu vipi? Mbona huyu hivi? Mbona huyu hivi? Lakini ndio tofali lenyewe ninalojenga hilo sasa, kuzuia kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio kile ambacho tunamuona kwamba hata Yesu alipokuja, alionekana Yesu, alipigwa Yesu, alisulubiwa Yesu, alifanywa kila kitu. Lakini yeye ndio alikuwa anakijenga sasa kile kiti kiweze kukaa sawa sawa. Kilikuwa kimebomoka na kilikuwa hakiko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alikuwa hawezi kukaa. Kuna mahali vile ile andiko sitalipata. Sitaweza kulipata sasa hivi. Alisema kabisa, akasema sijakaa mimi. Alikuwa anawaambia taifa la Israeli. Talitafuta hilo andiko. Sijatangu, alisema sio tokea wakati gani? Alisema sio tokea wakati gani? Sijakaa mpaka sasa hivi. Maana yake ni kitu gani? Kiti chake kilibomoka. Ndio maana yake kwamba hajaweza kukaa. Akae wapi sasa? Na kiti chake kimebomoka. Kiti chake kimeharibika kwa sababu ya uchafu ambao wanadamu walikuwa wanautenda. Kwa hiyo sasa anasema jamani, mimi nyinyi taifa ambalo nimewatengeneza kwamba angalau basi mazingira yangu yaweze kuwa yanakalika. Nao taifa la Israeli tena tunaona walikoenda kuishia nako ni wapi. Kwa hiyo hichi kitu niseme tu kwamba na sio kwamba ni kusudi nimepewa tu mimi, Ila hivyo ndivyo inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye swala hili la utakatifu nataka nikomee hapa. Akija jioni tutakuja kuendelea na hatua nyingine. Nikomee hapo uweze kuelewa kabisa kwamba kiti cha enzi ndio hichi hapa, kinahitaji ulinzi, kinahitaji ujenzi, kuimarishwa, kinahitaji kusimamiwa, kinahitaji kutengenezwa. Eneo lile, mazingira yale yanahitajika kutengenezwa, ili wanaotoka na mishale yao huko kwa shetani, kwa sababu ya tabia zao, kwa sababu mtu amekubali kumsikiliza shetani, atakapokuja ndio maana unakuta haraka sana mimi nakuwa mwepesi wa kuamua. Nini hapo nimechukua tofali kwa taarifa yako. Nimechukua tofali nimeziba pale. Kwa hiyo unakuta kwamba kile kilikuwa kije kikaumize moyo wa Mungu, kwa sababu ni mishale ile inakwenda ikimdunga yeye. Amefanya tena hivi, amefanya tena hivi, na huyu amefanya tena hivi, na amefanya tena hivi. Sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo na tuweze kulielewa ili kuweka picha ndani yetu kwamba moyo ama kiini kilichobeba huduma ama kusudi la Oak Mission ni utakatifu. Na ndio unakuwa mwepesi sana wa kuharibu, kuvunja, kusimamisha chochote ambacho ninachokiona kinaleta madhara pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu, kwa sababu ulikuwa unaona kabisa kwamba badili ya Mungu kufurahi, Mungu anaumia. Kwa sababu huyu anakuja hivi, huyu anafanya anavyotaka, huyu anafanya hivi, anafanya hivi. Alafu mimi niko hapo ninyamaze tu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba nimalizie hapo, na kwenye upande wa utakatifu tutakuja kukutana nayo tena wakati tutakapokuwa tunazungumzia hasa sasa maana ya kusudi. Tutakutana tena na hayo. Lakini namba moja nimesema kwamba kuna values, yani kuna ule uthamani wa kusudi ambalo nililopewa kubeba. Namba moja ni utakatifu, na nasimama katika value hiyo. Ndio pale juu nikaandika nasimamia thamani ya dhamana na niliyopewa. Nasimama katika uthamani wangu uliolinganishwa na thamani ya dhamana niliyopewa ama iliyobeba uzito na ukubwa. Kwa hiyo unaiona sasa picha ya huduma. Sio kwamba tunahubiri tu kwa nikisema mahali tunakoenda, kwa sababu tuna malengo kwa jinsi ya ufalme, na malengo yetu yanaenda yakitimia kulingana na jinsi ambavyo tunavyoendelea kujenga katika ule msingi ambao Bwana ndio alioweka kwa ajili ya huduma hii.